Zimepita sijamuona kaka yangu Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mipawa. Mheshimiwa dada yangu Victoria Makani, naye Dr. Mtaki pale mwalimu wangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyo na siku nyingi sana sijakutana naye, japokuwa naye ni mwezeshaji wa kunifanya leo niweze kusimama mbele yenu. Walimu wanatuandaa, lakini ni mmojawapo ya watu ambao tunawasahau mapema sana. Walimu wanachukua nafasi ya wazazi. Ni watu muhimu, lakini tunawasahau. Wote hapa tumesoma, tunaweza kutafakari ni kwa namna gani walimu wana michango kwetu sisi, career growth na hata kufikia nafasi hizi, kuanzia nursery schools kwa walioenda nursery school, lakini hata primary school mpaka sasa tumepita mikononi mwa watu wangapi? Ni wangapi miongoni mwetu tunajali hata kuwakumbuka? Unapowaona kama hivi, mimi kwangu inakuwa faraja. Nichukue nafasi hii pia basi kutambua si tu Dr. Mtaki, lakini pia na walimu wote walionielea kuanzia primary school, secondary school level, alafu na A level na chuo kikuu cha Dar es Salaam niliposoma. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Mlyambina kwa maandalizi ya mkutano huu ambao ni wa kisheria, kwa mapokezi haya, lakini na kwa hotuba nzuri ambayo umeitoa katika mkutano huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake kwamba ni kwa sababu hiyo ametuwezesha kuendelea kuwa hai hata kuweza kukutana leo katika mkutano huu. Lakini pia napenda kuwashukuru ninyi washiriki wote mliotenga muda wenu kuhudhuria. Na mimi najifungamanisha na order of protocol kama ilivyozungumzwa na Master of Ceremonies, lakini pia na Mheshimiwa Jaji Mlyambina ambaye alikuwa so much exhaustive kwenye ile uwakilishi uliopo hapa, ikiwemo na wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimemwona kamishna wa kazi, lakini pia kuna mwakilishi wa mahakama ya Zanzibar. Karibuni sana. Uwepo wa mwakilishi wa shirika la afya dunia, shirika la kazi kwa kanda hii ni muhimu sana. Na nikushukuru Bi Caroline kwa hotuba nzuri. Kwa hotuba nzuri. Inawezekana na baadaye ni shauri nadhani uje uichapishe hivi, sijui wataipiga photocopy wa share. Wataweza kushare wenzako hawa, itawasaidia watakapokutana kwenye vikao hivi vinavyokuja. Kwa hiyo ningependa pia kupongeza uongozi mpya, maana hiki sasa ni kikao cha 9. Baada ya mkutano wa 8 mwaka 2024 wamepatikana viongozi wapya walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika kamati hii ya utatu. Tunaye Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali. Pengine japo hayuko hapa amewakilishwa ndugu Ali Saleh Possi, wakili mkuu wa serikali. Mheshimiwa Victor Makani, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri na Masuala ya Uchumi na Jamii RESCO, ambaye ni jaji mstaafu. Ndugu Rhimo Simeon Nyansaho, Director General wa PSSSF. Hao ni kwa uchache ambao tumeweza mkutano huu unafanyika wakati wamepata uteuzi. Wengine wapo miongoni mwetu kama Mheshimiwa Attorney General ndugu Hamza Johari na Mheshimiwa Victoria Makani ambaye ni jaji mstaafu. Naamini wale ambao hawakuweza kujumuika na sisi wana sababu za msingi za kiserikali pia. Sisi tutaendelea kushirikiana nao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati hii.
Utatu una umuhimu mkubwa sana. Yaani utatu huu una umuhimu mkubwa sana.